Hapa ni pale ambapo tulipoishia na sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya pili. Mlinzi na dada wa kazi wakawa wanamuuliza baba, mbona kama kuna mauzauza huku nyumbani? Baba akasema msijali, nitalitatua, si ngumu sana. Huku nako sasa binti anaonekana, yani dada wa kazi, anawatoa watoto pale chumbani kwa mama yake. Mama yake ni mgonjwa sana. Kumbuka kwamba kwa sasa alienda hospitali baada ya kupigwa na yule mzee sebuleni, mimba ikaharibika. Baba akabaki pale chumbani akiwa anaongea na mkewe. Baba anajua kweli kuna mzee anaishi hapa kwenye hii nyumba, yani mzimu, lakini hawezi kumwambia mkewe. Wacha nikusimulie kidogo. Story iko hivi. Ulikuwa na baba yako. Baba yako akafariki. Baada ya msiba ikabidi tutoke nje ya nchi uje hapa kwa mia kwenye nyumba ilikuwa ni ya baba yako. Ulivyofika ukakutana na mzee hapo kwenye hiyo nyumba. Anaonekana kama ni mzimu. Anakuambia mwaka umeisha ukiwa unaishi kwenye hii nyumba. Toa watoto wako wawili kafara. Utakubali ama utakana? Mimi sielewi. Andika kwenye comments. Tafadhali, kama ndio mara kwanza kuingia kwenye hii YouTube, kumbuka kufinya neno subscribe, guza alama ya kengele inatokea hapo chini upate video zetu kwa haraka. Usisahau kulike na kushare kama inavyowezekana. Mama baada ya ujauzito kuharibika anamuuliza mumewe, niambie ukweli, hakuna kitu chochote hapa kwenye hii nyumba? Ng'amba hawezi sema vile hivyo ambiwa na yule mzimu. Anasema hapana, hakuna kitu, usijali. Alafu yule mzee nimeona ndotoni alikuwa nani sasa? Alikuwa ni baba yako? Hapana. Babangu si unamjua kabla kufariki? Alikuwa mrefu kama vile? Hapana, mimi nilikuwa namjua sio mrefu. Lakini inawezekana kwa sasa ni mmoja tu kwenye familia yenu. Hapana. Hapo mkaka kasirika karara. Ng'amba anashangaa sana. Haizi sema kuwa sasa yule mzimu anataka tu atoe watoto wake kafara ndio wapate amani kwenye hii nyumba. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Movie inatuleta huku nako upande wa pili. Chumbani kwa yule binti kuna Queen Mother akaja. Kasema mimi naitwa Queen Mother. Nadhani tu unanijua bila shaka. Nimekuja hapa tu najua kuwa kazi unafanya hapa duniani, mi lazima nikusaidie, ni ngumu sana. Binti alikuwa amelala. Alivyosikia pale sauti ya Queen Mother akaamuka. Jua kwamba kwa Queen Mother sio binadamu kama unavyomuona. Yaani pia naye ni mzimu. Hapo binti akaamuka akaifuatilia sauti pale. Alipofika pale chumbani akamkuta Queen Mother. Anamwambia binti, unajua tu kazi yako hapa duniani. Muda umefika. Najua kuwa umefika lakini sina nguvu. Hiki kiumbe hapa kwenye hii nyumba, hiki kimzee kina nguvu mingi kuliko mimi, kitanimaliza. Hapana, usijali na kuangalia. Nimekuja hapa kwa ajili yako. Ah, Queen Mother, kama inavyowezekana nipatie nguvu zaidi, maana kila siku najaribu tu kupambana hiki kiumbe lakini kikanishinda nguvu. Usijali, nimekuja hapa. Fanya kadri ya uwezo wako sasa uone kama unaweza kuokoa familia yako. Ikiisha tutaondoka mimi na wewe pamoja. Usijali. Ah, hapana, naomba nguvu, mimi naomba nguvu. Mama na Magara kasema vipi? Unaogopa sana. Mimi nimesema kwa ni papa kukusaidia, usijali. Upande wa pili sasa, sista yake mkubwa anaonekana akiwa amelala. Ni sista yake sasa wa kuzaliwa. Anamtafuta lakini hamuoni. Ikabidi atoke pale chumbani sasa aende kumtafuta aone kama anaweza muona. Ilikuwa ni usiku wa manane, binti ameogopa sana kaenda kumtafuta sista yake mdogo. Kumbe sista yake anaongea sasa na Queen Mother. Nimesema toka hapa uende, nitakupa nguvu. Hapana, usiniache tu mikono mitupu. Nataka unipatie nguvu sasa kama tunavyoongea, maana kuna muda unachelewa. Na unaona tu kuwa kila kiumbe kiko na nguvu sana. Kasema, okay, unahitaji nguvu kiasi gani? Ah, Queen Mother, niangalie tu uone nguvu naweza nipa, maana mimi siwezi jua sasa kila kiumbe kiko na nguvu kiasi gani. Hapo nishikilie hapa mikononi. Akamshika mikononi pale, akapatiwa nguvu za kuweza kupambana na kile kiumbe. Binti akarudi hapa chumbani. Alipofika anakuta sister yake mkubwa ni kama tu ameamuka. Sasa amepewa nguvu, ikabidi aende kuangalia kile kinyago. Pale sasa tumeona mwanzoni kwenye part 1. Alivyoguza kinyago tu, mzee anatokea. Najua tu unanitaka, lakini nitakukomesha. Ah, mzee, usiniogopeshe. Umekuja hapa kuniogopesha mimi? Nimesema nitakukomesha. Utapambana na mimi, utaniweza mimi ni mzee? Ah, mimi siogopi wala nini. Nitakukomesha. Kaa mbali na familia yangu. Mzee ni kukasirika pale. Mimi nikae mbali? Mzee nishasema kaa mbali na familia yangu. Hapana, haitawezekana. Nitakukomesha. Mzee anapiga mtoto kimbora. Mtoto akarudisha kimbora. Mzee kikamwingia akaona kweli mtoto ako na nguvu. Mzee anapiga mara mingi sana pale vimbora, kamupiga kamupiga, binti akarudisha. Mzee ikabidi asogee pale kitandani kamupiga mtoto akazima pale. Sijui kama amekufa ama bado hajafa. Mimi sielewi. Ilikuwa ni asubuhi.
Baba anaonekana tu akiwa anaamuka. Alivyoamuka kama kawaida, watoto wanakuja tu kuangalia mama yake. Si unajua kuwa alikuwa mgonjwa kwa sababu ujauzito wake umeharibika. Watoto wakaja kumsalimia na nini pale, mama uko sawa? Ah, niko sawa. Umepona mama? Tunakupenda sana. Okay, asante sana. Ghafla kale katoto kadogo kaondoka. Baba anakaangalia, mama anamwangalia, vipi mtoto anaenda wapi? Ah, achana naye, mlinzi ako pale, haizi toka nje. Mimi ni mchunge mtoto, ni mtoto mkubwa sana. Ah, baba, na tukilala kuna wakati tu anaamuka kaenda, sijui ameenda wapi. Ah, mimi nikamtafuta nikamkosa, lakini kuamka nikamkuta. Kumbe binti amekuja hapa getini, amechukua kile kinyago, si unajua amepewa nguvu, akakiweka chini, akarudi pale sasa, kaleta mafuta ya taa, akiwa anataka kukichoma moto pale, mzee akatokea, unapambana na mimi, utaniweza, niko na nguvu kuliko wewe. Usijaribu kuchoma hiki kinyago, maana ukikichoma maisha yako atakuwa ameishia hapa. Usijaribu tu, usijaribu. Mzee, toka mbele yangu, nataka nikukomeshe, nataka ujue mimi ni nani. Nimesema toka mbele yangu, ukijaribu mimi nitakukomesha. Naondoka, lakini utaona mimi ni nani. Ghafla mzee akapotea pale. Kweli binti alikuwa ni mbishi sana, akachukua mafuta ya taa pale akamwagia kinyago. Alipomwagia kinyago pale, akawasha kibiriti pale akakipiga. Huwezi amini, kinyago kimewaka, kinawaka kwaka. Binti alikuwa amesimama pale na kuangalia. Kumbuka kufinya neno subscribe kama ndio mara ya kwanza kuingia kwenye hii channel. Najua tu utapata burudani kubwa sana. Binti anakiangalia kama masharti ya mizimu alivyoambiwa, anazunguka pale mara 7 kikiwa kinawaka, kimeungua hadi kikaisha. Binti ni kuangalia tu. Mambo za pesa ya ushirikina zitakuwa mbaya zaidi. Baada ya kuchoma kile kinyago kilikuwa pale chumbani, binti akarudi. Kakushangaza, anaangalia pale ukutani, anaona kweli kinyago kiko pale. Nimekichoma moto, mbona nikakikuta tena? Akimetokea wapi? Kinyago unataka nini? Akiwa anasema hivyo, kuna sauti ya kutisha pale kaisikia. Niko hapa, hautaniweza. Nishakwambia usijaribu kucheza na mimi. Yule mzee pia akatokea. Binti akamwangalia. Mzee akasema mimi nimekuja, usicheze na mimi. Ah, umri wako ni mdogo sana, pia na nguvu zako zinafanana na umri wako. Hautanishinda, nitakukomesha ujue. Kaa tuangalie movie ya uchawi sasa hapa. Ghafla Queen Mother akarudi akasema, usijali, nishakupatia nguvu. Hapana, Queen Mother anakuja akaniogopesha, akanitishia sana kuwa atanimaliza. Wewe usijali, nishakupatia nguvu na uamini kuwa siwezi kukuacha hivi. Hapo akaongea tu mambo ya kuhusu mfanyakazi, yani mlinzi. Okay, kuna kitu ambacho tunataka kufanya. Mlinzi akufishe pale chumbani kwako, alafu uonekane kama umekufa, alafu roho yako itapambana na kile kiumbe. Ah, okay, mlinzi atakubali kweli? Usijali, mimi nitamuongelesha, kuna kitu ambacho nitafanya, tutamtokea tu ghafla, atatubali. Hapo hapo sasa mlinzi akiwa pale chumbani mwake, yani getoni mwake, vile viumbe vikamtokea. Mlinzi anataka tu kukimbia, lakini anaficha kichwa pale, lakini hakuna njia ya kutokea pale. Kasema haitawezekana, umekuja hapa kufanya nini? Mimi naomba niondoke. Queen Mother akampiga uchawi, akasema simama, unaondoka kwenda wapi? Mnataka tuongee sasa, mmetoka wapi? Mama akasema kuna kazi ambayo nataka nikupe, ukiifanya vizuri nitakupa pesa mingi sana. Kuna kitu ambacho nataka unisaidie. Mlinzi akasema kitu gani? Ghafla sasa Queen Mother akamupiga pale tena kimbora, akasema chukua hii dawa, kuna wakati utafika iwe bora kwenye maisha yako. Hapo mlinzi akachukua dawa akatoka pale chumbani. Binti amelala pale. Queen Mother akafanya mambo ya uchawi. Alianza tu kumwangalia, akapandisha mkono juu yake kidogo tu, akaurusha hivi, akamupiga uchawi pale, akapotea. Queen Mother amepotea, lakini hajajua ya kwamba kwa sasa hiki kimelala pale kitandani ni kimuwili. Baba amelala, hajui kinachoendelea pale kwa mwanaye. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Huku nako mlinzi anarudi chumbani, akamkuta binti amekufa. Sasa yule mama, sasa yule mama amuka, toka hapa, mbona mlinzi ameogopa sana, inaonekana kuwa sasa ni mgeni kwa haya mambo ya ushirikina. Ghafla binti anaamuka akasema, we niache. Sasa vipi? Nakuona umesimama hapa unaongea na mimi. Kitandani naona mwili yako. Sasa hii ni nafsi, we ni mzimu. Nyamanza. Upande wa pili sasa mama anaonekana akiwa amekasirika. Akamuita mfanyakazi, yani dada wa kazi. Vipi? Umesema kwa mtoto hayupo, ameenda wapi? Geti ilikuwa imefungwa madam, sijui ameenda wapi. Wakaanza sasa safari ya kumtafuta mtoto pale. Wanatafuta lakini mtoto hawamuoni. Wanalia sana. Ikabidi sista yake mkubwa kimbie pale sasa na kumendea baba yake. Baba, Unajua kwa mtoto amepotea. Amepotea baba. Haitawezekana. Ikabidi mama aje. Na unajua tumeamka asubuhi, mtoto hatumuoni, tumemtafuta kuanzia saa 1 hadi saa 4 hatujamupata. Umesema kwa ameenda wapi? Geti ilikuwa imefungwa. Ikabidi baba toke pale sasa na kuenda tu kwa ajili ya kumtafuta mtoto. Mlinzi anajua kwa mtoto ako pale getoni kwake. Baba anamwambia, vipi? Ulikuwa hapa? Ndio, nilikuwa hapa. Ah, sasa mtoto wangu yupo wapi? Hapana baba, hakuna mtoto ametoka hapa, mimi nilikuwa pale getini. Ah, ama angalia kwenye DSTV. Ah, angalia kamera, hakuna mtoto ametoka pale kuenda nje. Okay, wacha nicheki pale chumbani. Nikiona ametoka, nitakukomesha ujue. Hapana, hakuna mtoto ametoka hapa tuna kuenda nje. Mtoto ameleta mzozo kwenye hii nyumba. Baba anamlalamikia, nataka nijue wapi mtoto wangu? Ulikuwa umesinzia? Akatoka kaenda? Hapana, mimi sikusinzia. Baba kweli akamfokea vibaya sana mlinzi. Mlinzi ukweli ni kwamba anajua ni wapi mtoto yupo, lakini hawezi sema, maana akisema tu mizimu itamchapa. Baba akamfokea vibaya sana akasema, nikijua kuwa ametoroka akaenda nje, utaona mimi na nitakufukuza. Baba akaja kuangalia kwenye DSTV, lakini akaona mtoto bado hajatoka nje. Anasema, mimi nimeangalia kwenye DSTV, sijaona mtoto akiwa anatoka nje. Sasa tutafanyaje? Nisaidie mume wangu nipate mtoto wangu. Unasema ni mtoto wako, mimi pia si ni mtoto wangu? Ndiyo. Mlinzi akaja akasema, haitawezekana, baba yako ananipiga vibaya sana, anataka ajue ni wapi ulipo. Mara umelala kitandani, mara tunaongea. Sasa we ni mzimu. Sasa ulikuwa mtoto mzuri, we ni mzimu. Nyamanza, tukubaliane kwanza. Mlinzi, kuna kazi ambayo nataka nifanye, ikiisha nitajitokeza. Mlinzi akanyamanza pale. Huku nako sasa, baada ya siku 5, mama anaonekana ametoa taarifa kwa polisi, lakini polisi haipati mwanaye. Wanamtafuta lakini hakuna mafanikio. Mama akiwa amekaa pale sasa anaanza kuwazawaza wakati walikuwa na safari, wakaja huku kwetu Swahilini. Walikuja tu na ndege, imefika pale kiwanjani. Wakaja hadi kwenye hii nyumba. Mama alikuwa anaona kweli anaanza maisha mazuri sana, maana hii ni nyumba ya kifahari. Kuna kampuni mingi sasa baba huyu mwamba alikuwa anamiliki. Mama alikuwa amefurahia sana. Baba anatoka ndani ya gari akaona kweli nyumba ya baba yake, anafurahi ni kama ni yake. Nishawasalimia sasa wale wote wamejengewa na nyumba, wamejengewa nyumba na wababa zao. Unajua baba yako? Hujamwamini, utajua sasa wakati atafariki. Jenga ya kwako, wanatoa kila kitu pale ndani ya gari. Hakikisha kama ushafinya eneo subscribe, ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini ndio upate video zetu kwa haraka. Tuendelee na movie yetu. Mama anaangalia nyumba akasema kweli, aha, ndio hii sasa nyumba ya ndoto zangu. Nilikuwa naitamani sana, ndio hii. Wanafurahia sasa mali za marehemu. Huwezi amini, baba para kamubeba juu akasema, aha, hapa ndipo tutakuwa tunaishi. Usijali mke wangu, ulikuwa unapenda maisha mazuri, tumeshafika, usijali. Wanamwaga pale sasa, mfanyakazi wakaingia chumbani. Wamefika sebreni, kweli wanashangaa. Hizi zilikuwa ni kumbukumbu mama anakumbuka wakati alikuwa anatoka nje ya nchi. Yaani ako na pesa, ako na kila kitu, lakini amani hakuna. Usipokuwa na Yesu huwezi pata amani. Pesa haileti amani. Kinacholeta amani, kaa na Yesu moyoni mwako. Mama limemchanganya sana, amepoteza mtoto wake. Huku nako sasa mlinzi anaonekana akiwa na kanyaga na kuingia chumbani kwa bosi. Kwa kuwa bosi alikuwa na matatizo na changamoto kubwa sana, sijui kama usingizi ndio limeuchukua haraka haraka. Hapa akasinzia. Mlinzi anakagua. Kumbuka kwamba kwa sasa kuna kadhaa mlinzi akapewa. Anatoa dawa pale mfukoni, akasogea bosi wake. Akaanza tu kumweka kwenye mapuani. Anafanya mara moja likamuingia. Lilivyomuingia pale, mlinzi anatoka pale chumbani na kuenda haraka haraka. Yaani mlinzi akili yake sasa naye imeanza kutumika na mizimu. Pale nafsi ya baba ilianza kusimama, kiwiliwili kikabaki pale kimekaa sebreni, uweze amini. Sasa nafsi ya baba inasimama, hatujui inaenda wapi. Nishakwambia kuwa nitakuwekea movie kali sana. Wewe hakikisha finya neno subscribe. Nafsi ya baba imekuja tu hadi kwa nafsi ya mtoto. Mtoto akasema, baba, kinachokusumbua kwenye hii nyumba ni kile kinyago kilikuwa kia baba yako. Ebu hakikisha tukimalize. Tukikimaliza utaishi kwa amani. Kweli baba anafanya vile. Kumbuka kwamba kwa huyu sio baba, ni nafsi ya baba. Anasogea pale, akaangalia kinyago, akaona kweli kinyago kinawaka. Binti mwingine amelala. Baba anafanya kazi na ile nafsi ya mtoto. Baba alivyotoa kile kinini, kile kinyago, akakiangalia kweli, akaona picha iko ndani inakaa kama ni ya baba yake. Baba ndio mara kwanza kujua kwa sasa picha inakaa kama ya baba yake. Ghafla kile kimzee kikatokea, kikasema, aha, umechukua kile kinyago, nataka nipambane na wewe.
Ushagoma kutoa kafara watoto wako, lakini mimi nataka tupambane. Kwa kuwa baba alikuwa ni nafsi kweli, akaona yule mzee kabisa, akasema aha, umekuja kunishambulia wewe pia na mtoto wako, nitawakomesha mujue. Binti akasema baba, mshambulie, mupige. Baba alianza kumupiga kimbora. Kimzee kikaumia sana, ikasema ah, unaniumiza, unaniumiza. Baba napiga kimbora, baba napiga kimbora. Kweli kimzee pale nguvu zikaisha, kikaanguka chini. Kilivyoanguka pale chini kikayeyuka. Kwa mambo ya mizimu, kikiyeyuka kina maana kimeshindwa. Pale baba akamkumbatia mtoto wake. Ilikuwa ni ngumu sana. Hapa baba ameshituka, anahisi kichwa inamuuma, ni kama tu ana nguvu yoyote, ni kama tu alikuwa anapambana. Sijui kama zinatokea kwenye ndoto. Kuna wakati unapata ndoto kama hizi, ni kama tu nafsi yako inaenda ikabaki mwili pale kitandani. Mimi sielewi, andika kwenye comments ama unaonaje? Nimesema ukweli ama nimedanganya? Unatazama movie kutoka wapi? Kenya, Tanzania, East Africa, America, ni wapi? Andika kwenye comments, tukutane tuongee pale kwenye comments. Walivyomaliza tu kumaliza kile kiumbe pale, binti akaja akasema asante sana Queen Mother, nishafanya kadri ya uwezo wangu nikashinda kile kiumbe. Okay, inafuata ni nini sasa? Lazima nikutoe hapa tuende kwetu, maana kazi yako kwenye dunia imeisha. Okay, tuendeni, lakini bora naona tu niende kamwage mama yangu niambie kuwa anaondoka. Huyu ni mtoto wa kuzaliwa na yule mama, lakini amezaliwa kwa njia sasa kusaidia hii familia. Hapa mlinzi akaja akasema, vipi mnataka kuondoka? Queen Mother akasema, chukua hii maiti uende ukaipeleke pale, mupatie baba yake na mama yake uende wakamuzike. Haitawezekana, mniambia kwa mtanisaidia na mimi sasa nikiipeleka itakuwaje? Bosi atakuwa pale. Queen Mother na yule binti wakapotea pale. Mlinzi analalamika, tulikubaliana kuwa sasa atarudi kwenye maisha yake ya kawaida, tena amekufa. Unaniambia ati nichukue maiti niipeleke kwa baba yake. Sasa si watanifukuza kazi? Sasa watanipeleka mahakamani. Kwa nini mkanifanyia hivi? Kwa nini? Binti, tulikuwa tumekubaliana. Mlinzi anaongea na maiti, baba akiwa amekaa pale sebuleni na mama tena na sister yao. Hapo hapo sasa mlinzi anaonekana akaja akiwa amebeba yule mtoto mdogo. Wanashangaa sana. Sister wake akakimbia haraka haraka, ni mzimu ama ni nini? Baba anafurahia, mama anafurahia, sister pia akaja haraka haraka. Mdogo wangu, mdogo wangu. Baba kuangalia kweli akaona amekufa. Aha, mlinzi ukamtoa wapi? Mlinzi akasema alikuwa chumbani kwangu, alikuwa amelala, nikamkuta tu amefariki. Unajua baba amefanya nini? Ameweka mtoto chini, anamuguzaguza kaona kweli amekufa. Mama anamupiga mlinzi, wanaanguka chini, mama anamupiga mlinzi. Mama alivyomaliza kumupiga mlinzi, baba pia anamupiga. Aha. Nilikuwa namtafuta mtoto wangu, umemfanyia nini chumbani kwako hadi akafa? Ilikuwa ni ngumu sana. Akiwa anamupiga yule binti wake pia na Queen Mother wakatoka akasema, hapana, sisi tuko hapa. Baba anaona Queen Mother pia akaona na mtoto wake. Mlinzi anasema hawa sasa ndio wakafanya hivi vyote. Mama anasema huyu binti amezaliwa kwa ajili ya kukusaidia, yani kusaidia hii familia, aweke amani, lakini muda umefika, sisi tunaondoka. Hapo hapo wakapotea. Mlinzi sasa kawasimulia kilichotokea pale, baba akalia, ikabidi achukue maiti sasa waende wakaizike kwa usalama. Unaniuliza ati mlinzi amefukuzwa ama nini? Hajafukuzwa, maana Queen Mother na yule binti wametokea pale wakajitambulisha. Sijui kama kuna masomo yote kwenye hii movie, lakini nimeona kuamini Yesu ni bora sana kuliko kuamini mizimu. Hii ilikuwa sasa mwisho wa movie tulipoanza. Bye bye, subscribe.